Na waziri atakuja kusimamia kuhakikisha ya kwamba hii Mtwapa tunaibadilisha na hii barabara tunaijenga, kwa sababu ndio ahadi yetu kwenu na ndio njia ya kubadilisha taifa letu la Kenya. And I want to take this opportunity on behalf of the government of Kenya to very sincerely thank our partners, the European Union and the Africa Development Bank, for standing with us as the people of Kenya and as East Africans, for providing for us the grant resources and the loan resources that will enable us build this very important highway that will connect Kenya and all our towns along the coast with our brothers and sisters in Tanzania on our journey to building a market under the East African Community that goes ahead into the Africa Continental Free Trade Area, so that we can improve trade in our region and improve trade in our continent. I want to say very sincerely that we will partner with you, we will continue to work with you, and as a leader in this country, I will make sure that every cent of the resources that have been made available are used properly, and nobody is going to abuse the resources that have been put in our hands so that we can develop infrastructure to build opportunities for the people of Kenya. Nawashukuru pia kwa sababu wakati nilikuja hapa, wakati huo nikisema, wengine walikuwa hawana uhakika. Niliwaambia ya kwamba nikiweka Biblia chini baada ya kuapishwa, mambo ya port itarudi hapa Mombasa. Si ni kweli? Zile biashara ndogo ndogo tayari zimerudi hapa Mombasa, mambo ya clearing yamerudi hapa Mombasa, mambo yale mengine yamerudi hapa Mombasa, na Mombasa inaanza kukaa vile ilikuwa zamani, ilikuwa imekaa kama nchi mahame.
Thank you.
Lakini vile vile hiyo peke yake haitoshi, kwa sababu wakati tulipanga mambo ya SGR pia tulikuwa tumepanga ya kwamba tutajenga special economic zone hapa Dongo Kundu. Na jana nimekuwa na mkutano mkubwa na wawekezaji hapa na wizara za